Na mtazamaji wa Global TV, nipo katika uwanja wa GWAMBINA hapa katika halmashauri ya Misungwi mkoani Mwanza, ambapo leo kuna mchezo kati ya GWAMBINA pamoja na Simba Sport Club kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Idi Mumba. Hapa tunaweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba pamoja na GWAMBINA, wazungumzie matarajio yao katika mchezo huu wa leo ni nini. Nyuma ya kamera yuko Oscar Mihayo. Ngoja tuzungumze na baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba pamoja na GWAMBINA. Brother, mambo vipi? Shwari, issue vipi?
Fresh.
Mchezo wa leo unazungumziaje?
Mchezo wa leo point 3 muhimu.
Nini ambacho kinakufanya kwamba uamini kwamba leo pointi tatu muhimu?
Kinachonifanya niamini kwamba leo na uwezo wa kushinda kulingana na kikosi nilichonacho. Ukitaka kuangalia Simba ya sasa hivi, Simba ya sasa hivi haikamatiki, sio Tanzania tu, hata nje ya nchi haikamatiki.
Tunaona leo kikosi cha leo kitawakosa Wawa, Luis pamoja na Lwanga. Unazungumziaje? Huoni kwamba kutakuwa na mapungufu?
Kwa kikosi cha Simba hata kikosekana mchezaji mmoja sio sababu, maana wachezaji wote ni wachezaji wenye uwezo, wote wanajituma, kwa hiyo hawategemei mchezaji mmoja. Ndio maana ya kuwa kikosi kipana.
Labda kwa leo ni magoli mangapi ambayo unatarajia?
Kwa GWAMBINA ni yani tukiwahurumia sana goli 3. Maana yani ni kama vile yani unaenda kucheza na unajua mkubwa ni mkubwa siku zote. Kwa hiyo na GWAMBINA sisi tunacheza naye tu kwa kumfundisha heshima. Akija kwa kujipanga atapigwa goli 3, lakini akija kwa nidhamu tutampiga goli 5.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, pia tunaye mshabiki wa timu ya GWAMBINA FC ambayo wanacheza leo na Simba katika uwanja huu. Mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo, kwanza mimi kitu ninachokizungumza kwanza, napenda kwanza sasa hivi leo hapa Nonga anafunga goli po askofu anayetuongoza paka misa yote goli 3.
Leo tunasikia mtafungulia nyuki wengi sana, ni kweli?
Leo nyuki hatutumi, leo tunatuma bata. Bata wanaoruka tu. Kagera akitaka kufunga goli bata, Miquissone bata, nani bata.
Mnawazuia bata.
Au bata hawawezi kuzuiliwa na mtu hata huyu. Labda Simba, haya majezi mimi nayapenda, lakini sasa hamna kitu chochote.
Asante.
Kwanza nashukuru kwa hilo.
Hizo ni tambo za mashabiki wa timu ya Simba pamoja na GWAMBINA. Umemsikia leo nyuki hamna. Leo ni bata. Kwa hiyo bata utakuwa wanaruka hewani kwenye mchezo huu kati ya GWAMBINA pamoja na Simba Sport Club. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Poa, sogea kidogo.
Niko poa, niko poa.
Mchezo leo unauzungumziaje?
Leo ni 3-0, pointi 3 muhimu.
Kwa nini unajiamini 3-0?
Ninajiamini kwa sababu Simba ni bingwa.
Umesikia mshabiki wa GWAMBINA amesema leo ni bata tu watatembea uwanjani. Hilo unalizungumziaje?
Hapa hawa ni watoto, acha tukanyage ngoma tukawafundishe mpira, kwa sababu mimi ninajiamini na timu yangu naiamini, wachezaji wangu nawaamini, kocha wangu namuamini, alafu wachezaji nilionao ni wazoefu kwenye hivi viwanja. Kwa hiyo hawa ni watoto, watafundishwa mpira.
Asante sana.
Kagera Sugar.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, hapa pia tunao mashabiki wa timu ya GWAMBINA FC ya hapa halmashauri ya Misungwi. Sister, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Poa, mambo yanakuaje?
Poa kabisa.
Pressure iko poa?
Iko shwari, yani ipo level.
Hebu tuambie mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mchezo wa leo uko vizuri, tumejiandaa watu wa GWAMBINA. Kwa hiyo lazima apigwe mtu hapa goli 4.
Mmejiandaaje?
Tumejiandaa vizuri.
Labda Simba leo anaoga goli ngapi?
Kutupiga sisi hawawezi. Sisi lazima tuwapige goli 4.
Mnapiga goli 4. Nini ambacho mnajifanya mnajiamini hivyo?
Yaani tumejiandaa vizuri. Mazoezi yako fresh.
Sasa mambo?
Poa.
Habari yako?
Salama za wewe.
Mchezo leo unazungumzia?
Mchezo wa leo naona unaamsha za kutosha, utakuwa mchezo mzuri sana.
Unatarajia matokeo ya koje?
Natarajia ushindi. GWAMBINA inapiga 3.
Goli 3. Wewe amesema 4, wewe amesema Kwa nini 3?
mimi 3. Naona tu 3 zinatosha sana, tupate hizo point 3 tunazozitaka.
Nani ambaye unaamini kwamba atafumania nyavu za Simba leo?
Atakayefunga Simba Jacob Masai na Paulo Nonga.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa GWAMBINA?
Nawaambia tuendelee kushabikia, tuwatie moyo wachezaji wetu kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Asante.
Ndiyo, asante.
Na mtazamaji wa Global TV, hao ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba Sport Club pamoja na Gwambina ambao wameonyesha tambo zao katika uwanja huu wa Gwambina hapa Misungwi. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo. Endelea kufuatilia Global TV Online.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mengineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!